Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Cha kwanza, Tanzania, nchi yangu kwanza.
Watanzania tubadilike.
Madini yanakwisha.
Hata senti 5 wanachimba wanaondoka.
Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye.
Hili ni soko la ajabu.
Hatuwezi kuwaruhusu kuendelea.
Lazima tuwe waungwana kukubali makosa kwenye mikataba.
Masilahi ya taifa.
Natambua uwepo wa tatizo la bei ya chai. Wengi mnalinganisha na wenzetu wa Njombe, ukiangalia bei za huku, na tunauliza bodi ya chai wanapataje bei na kwa nini watu wa Rungwe bei yao iko chini. Lakini pia biashara yoyote inakuwa na tija pale ambapo kuna ushindani. Watu wakishindana inaleta changamoto na anayenufaika ni mkulima. Lakini kwa Rungwe hakuna. Ni kwamba wote tukauze chai Katumba hapo Watco. Alijaribu Mohamed akaanza kununua na angalau alileta ushindani, lakini ikaja ikatafsiriwa kwamba lazima awe na leseni. Sasa sisi kama serikali ya mkoa, wilaya, tuliongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tena tukiwa na naibu spika, tukaeleza kwamba kukosekana kwa ushindani wakulima wetu hawatofaidika. Kwa hiyo kama ni kigezo au ni kanuni imewekwa, itenguliwe ili waje watu. Sio lazima ukisema ununue, unasema masharti yamewekwa, ukiwa mnunuzi uwe na kiwanda, uwe na leseni. Tukasema watu wote waje, waruhusiwe, wakulima wachague wapi pana bei nzuri. Kwa kuliona hilo na kwa uzito wake, Waziri Mkuu akaunda tume, imekuja hapa Rungwe, imehoji watu, viongozi, wakulima, na niseme tu kwamba taarifa imepelekwa kwa Waziri Mkuu, na naamini Waziri Mkuu atatoa maelekezo, na mimi naamini ndio itakuwa kisemeo chake kwamba sasa labda baada ya hapa uamuzi ni huu, mkuu wa mkoa katangaza. Lakini tunachokifanya kama serikali, tunafanya kila linalowezekana kuwe na uhuru wa kuuza, mkulima auze popote. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba hatua ambazo Waziri Mkuu ameanza kuzichukua, kwa muda mrefu, imetuchukua muda mrefu kuto kupata huu ushindani, lakini ndugu zangu, katika huu muda mdogo mtuvumilie kidogo, tutakuja kutoa tamko. Tumeliona hilo na Mohamed yuko tayari kununua chai. Kwa hiyo niwaombe, tunalishughulikia na serikali iko upande wenu. Kwa sababu hata kama unasema 30% ya hisa ni za wananchi, lakini kama ni wananchi 70% sio za wananchi. Kwa hiyo tukiendelea tukisema unajua asilimia hizi ni wananchi, basi onyesheni, toeni bei nzuri ili wananchi waje hapo na waone kwamba ni kiwanda chao. Kwa hiyo azima ya serikali ni kuleta ushindani, na niwaombe sana kwamba tuko pamoja nanyi kuona kwamba bei inabadilika, watu wanakuja wengi wanunue. Yaani kama ni Watco awepo Mohamed na waje na wengine, ili kuwa na ushindani na mwananchi achague kwamba bwana, mimi naenda hapa. Huo ndio msimamo wetu wa serikali.